Tumaini letu ni kipindi cha sadaka ya pili, nayo tutatoa kwa pamoja, na baada ya sadaka ya pili tutakuwa na ukarimu wa kumshika Baba Askofu mkono kwa vikundi, na mwisho tutamshika kwa ujumla waumini wote. Hivyo sasa niwalike kwa ajili ya sadaka ya pili jumuiya ya tunaomba visonzo viwili hapa mbele. Karibuni kwa sadaka ya pili na tutaanzia huko nyuma. Kristo tumaini letu. Basi utaratibu wa kumshika mkono Baba Askofu utakuwa ni kama ufuatavyo. Tutaanza na masista.
Itafuatia kamati tendaji ya parokia teule, watafuatia UWAKA, watafuatia WAWATA, VIWAWA, watafuatia Utoto Mtakatifu, Ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, Karismatiki Katoliki, Utume wa Kwaya na watumikizi wa altari. Kwa hiyo kwa sasa nipende kualika masista kwa ajili ya kumshika Baba Askofu mkono. Wakati huo kamati tendaji ya parokia teule wajiandae. Kamati tendaji ya parokia karibuni. Jumuiya ya zamu tunaomba kisunzo. Kamati tendaji ya parokia teule karibuni. Wakati huo UWAKA wajiandae. UWAKA wajiandae. UWAKA karibuni. Wakati huo WAWATA mjiandae. WAWATA karibuni. Muda huo VIWAWA wajiandae.
Wakati huo Utoto Mtakatifu wajiandae. Viwawa. Utoto Mtakatifu karibuni. Wakati huo ushirika wa Moyo Mtakatifu wajiandae.
Mjiandae. Ya kumshukuru Mungu. Karismatiki Katoliki karibuni. Karismatiki Katoliki karibuni. Na sasa ninawaalika waumini wote kwa ujumla, karibuni tumshike Baba Askofu mkono tukianzia kule nyuma. Kwa ambao hawajaja, karibuni mumshike Baba Askofu mkono.
Tusikilize matangazo. Dominika ya tano ya Pasaka ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Usafi wiki hii ilikuwa ni zamu ya jumuiya ya Mtakatifu Monika. Tunawashukuru kwa usafi, kusimamia pamoja na matoleo ya vipaji. Usafi wiki ijayo ni zamu ya Karismatiki Katoliki na jumuiya ya Mtakatifu Mikael Malaika Mkuu wajiandae. Sadaka na matoleo mbalimbali. Sadaka ya kwanza ilikuwa shilingi 144,550. Sadaka ya pili ilikuwa shilingi 108,100. Na sadaka ya tatu kwa ajili ya utoto mtakatifu ilikuwa shilingi 56,300. Jumla zilikuwa shilingi 308,950. Matoleo ya zaka. Mtakatifu Agustino walitoa shilingi 105,000. Mtakatifu Gaspar wa Buffalo walitoa 118,000. Mtakatifu Dominiko walitoa 25,000. Mtakatifu Joseph Mukasa walitoa 52,000. Mtakatifu Clara wa Asizi walitoa shilingi 5,000 na Mtakatifu Ambrose hawakutoa. Jumla ya matoleo ya zaka kwa kanda yalikuwa shilingi 305,000. Bahasha za Pasaka zilizorudi zilikuwa 19, nazo zilikuwa na thamani ya shilingi 84,000. Mchango wa wabatizwa. Kristo Mfalme walitoa shilingi 20,000. Bikira Maria Mama wa Mungu walitoa shilingi 24,000. Mtakatifu Monika walitoa shilingi 16,000 na Mtakatifu Maria Consolata walitoa shilingi 56,000. Jumla ya pesa za wabatizo zilikuwa shilingi 116,000. Mavuno. Bikira Maria Mama wa Mungu walitoa shilingi 300,000. Mtakatifu Ana walitoa shilingi 960,000. Mtakatifu Ana walitoa shilingi 160,000. Mtakatifu Monika walitoa 130,000 na Mtakatifu Agnes Mfiadini walitoa shilingi 30,000. Jumla ya pesa ya mavuno iliyopokelewa ilikuwa shilingi 620,000. Bahati ya vipaji kutoka Moyo Mtakatifu wa Yesu ilikuwa na shilingi 25,000 na kufanya matoleo yote kuwa jumla ni shilingi 1,458,950. Tunawashukuruni nyote kwa matoleo hayo. Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 5 2026 kutafanyika uchaguzi wa viongozi wa vyama vya kitume ngazi ya jimbo. Muda ni saa 3 kamili asubuhi na mahali ni parokia ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria Bagamoyo. Wajumbe wa uchaguzi huo ni viongozi wa vyama vya kitume ngazi ya parokia. Mwezi huu wa 5 ni mwezi wa mama yetu Bikira Maria, mwezi wa Rozari Takatifu. Utaratibu wa kusali Rozari Takatifu hapa kanisani kwetu kuanzia kwa siku za Jumatatu, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ni saa 11 kamili jioni, na siku ya Jumapili ni asubuhi kabla ya sala za asubuhi. Kwa nafasi hii napenda kumkaribisha mwenyekiti wa parokia yetu teule kwa risala na neno la shukrani kwa askofu wetu, neno la ukaribisho. Karibu mwenyekiti.
Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameki Musomba Osa wa Jimbo Katoliki Bagamoyo, Mheshimiwa Padre Kiongozi Emmanuel Tobias Kwai CSSP, waheshimiwa masista wa shirika la Wabenediktini, kamati tendaji na waamini wenzangu wa parokia teule ya Yuda Tadei, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kushiriki ibada ya misa takatifu na Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameki Musomba Osa. Historia fupi ya parokia teule ya Mtakatifu Yuda Tadei Kiharaka. Kigango cha Mtakatifu Yuda Tadei kilianza mnamo mwaka 2007 na jumla ya waumini 14. Parokia hii ilianza kama jumuiya ya Mtakatifu Vincent wa Paulo ambayo waumini walikuwa wakikutana kusali chini ya mkorosho kila siku ya Jumatano. Jumuiya hiyo ilikuwa chini ya kigango cha Mbweni, parokia ya Mtakatifu Isidori Bakanja Boko kwa sasa. Baada ya muda fulani, waumini wa jumuiya ya Vincent wa Paulo waliamua kutoa taarifa kwa uongozi wa parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Bagamoyo ili waweze kuendelea kupata huduma mbalimbali za kiroho. Baada ya kupokea taarifa hizo, Padre Valentine Pascal Bayo CSSP aliungana nao kwa kutoa huduma za kiroho kwa waumini hao. Hapo ndipo sura ya parokia teule ya Mtakatifu Yuda Tadei ilipoonekana na waumini walifanikiwa kujenga banda lililoezekwa kwa makuti na kuendelea na uinjilishaji. Na mnamo mwezi Machi 2007, Padre Valentine Pascal Bayo CSSP aliruhusu kuanzishwa rasmi kwa kituo cha sala kikiwa na waumini 14 na watoto 6. Kazi ya Mungu iliendelea kukua siku hadi siku, jumuiya zikaongezeka na mnamo mwaka 2011 lilianza kujengwa jengo la kanisa hili tulilo nalo sasa na kupewa hadhi ya kuwa kigango cha Mtakatifu Yuda Tadei Kiharaka kikiwa na jumuiya 11. Mhashamu Baba Askofu, uwezekano wa ujenzi wa kanisa hili mahali hapa ilikuwa ni ukarimu na upendo mkubwa wa mmiliki wa eneo hili ndugu Rwechungura. Ndugu huyu alitoa ardhi hii itumike kujenga nyumba ya Bwana mahali hapa, kigango cha Mtakatifu Yuda Tadei. Kigango cha Mtakatifu Yuda Tadei kiliendelea kukua na kufikia kuunda kanda 6 ambazo ni Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Agustino wa Hippo, Mtakatifu Gaspari wa Buffalo, Mtakatifu Joseph Mfanyakazi, Mtakatifu Katarina wa Siena na Mtakatifu Dominiko. Idadi ya waamini wa kigango cha Mtakatifu Yuda Tadei iliongezeka kwa haraka mnamo mwaka 2017 na kuanzishwa kigango cha Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kanda ya Teresia wa Mtoto Yesu kwa wakati huo. Mhashamu Baba Askofu, ukuaji wa haraka wa kigango cha Mtakatifu Yuda Tadei uliamsha hali na matamanio ya kutaka kuwa na eneo kubwa na kanisa kubwa ili kukidhi mahitaji ya watu ya wakati huo.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu, muumini mmoja na familia yake alijitolea eneo lililopo kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu, na mara moja kazi ya ujenzi wa nyumba ya mapadre ikaanza. Nyumba ya mapadre ilijengwa kwa haraka eneo lile, na katika kazi hiyo likaibua wazo la kuwa kigango kingine ambacho ni kigango cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, na hivi leo ndiyo parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na hivi karibuni kigango chetu cha Mtakatifu Yuda Tadei kilipandishwa hadhi kuwa parokia teule. Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameki Musomba Osa, parokia teule ya Mtakatifu Yuda Tadei Kiharaka ina jumla ya waamini 752, kati ya hao watoto ni 236. Aidha, parokia teule kwa sasa inaundwa na jumuiya 20 zenye kaya 7 hadi 12 na kanda ziko 6, nazo ni Mtakatifu Agustino wa Hippo, Mtakatifu Dominiko, Mtakatifu Gaspari wa Buffalo, Mtakatifu Clara wa Asizi na Mtakatifu Joseph Mukasa na Mtakatifu Ambrose. Mafanikio. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu teule ya Mtakatifu Yuda Tadei imeendelea kukua, kuimarika katika maeneo mbalimbali kama yafuatavyo. Uinjilishaji wa neno la Mungu. Parokia teule imeendelea kuwa kiungo muhimu kwa uinjilishaji wa neno la Mungu na kuwakuza Wakristo wengi kiimani, ambao vyama vya kitume vimehusika katika ukuaji huo na vyenyewe kupata sababu ya kuwa viungo muhimu katika parokia yetu teule ya Yuda Tadei. Parokia yetu teule ina vyama vya kitume kama vifuatavyo. Tuna chama cha kitume UWAKA, WAWATA, VIWAWA, Kwaya, Utoto Mtakatifu, Ushirika wa Moyo Mtakatifu, Ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, na hivi karibuni tumepokea ugeni wa chama cha Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aidha, tumekuwa na semina mbalimbali zinazohusu uinjilishaji wa neno na zinazotarajiwa ni nyingi zaidi kutokana na mpango kazi wa kwetu wa sasa. Parokia teule ina kamati mbalimbali zinazohusika na maendeleo ya imani Katoliki ya kanisa ambazo hushirikiana moja kwa moja na kamati tendaji ya parokia. Kamati hizo ni kama zifuatavyo: kamati ya uinjilishaji, liturujia, maadili na malezi, na kamati ya familia na ndoa. Parokia teule ilifanikiwa kununua eneo kwa mkopo kutoka kwa maaskofu wa Kusini kwa gharama za milioni 85. Deni ambalo limelipwa pamoja na kuendelea na shughuli zingine, tumebaki deni la kiasi cha milioni 15 baada ya kulipa jumla ya milioni 90. Na lengo letu ni kumaliza deni hili kabla ya mwezi wa 6 kumalizika. Pia tunalo eneo lingine lenye ukubwa wa eka 2 ambalo tumepewa na muumini mmoja kwa ajili ya miradi ya parokia yetu teule. Malengo: kuongeza nguvu katika uinjilishaji wa neno.
Mhashamu Baba Askofu, tuna malengo makubwa ya kuendelea kujiimarisha kiroho kwa semina za neno, familia, malezi na programu za vijana na watoto. Kuendelea kuvivutia vyama mbalimbali vya kitume ili kuhamasisha ushiriki wa malezi na kukua katika imani Katoliki. Kuimarisha matoleo ya waamini kwa mifumo ya kisasa ya utoaji zaka, sadaka, mavuno kupitia mfumo wa sadaka digitali. Aidha, kukaribisha semina mahususi za majitoleo binafsi, zaka na sadaka. Kuanzisha na kuhamasisha misa za shukurani majumbani kwa waumini na majitoleo yatakayotokana na misa hizo kuelekezwa katika ujenzi wa nyumba ya mapadri. Kuanza rasmi ujenzi wa nyumba ya mapadre baada ya hatua za awali za survey and designing kukamilika, ambapo kwa sasa tunao mpango mzima wa ujenzi wa nyumba ya mapadre katika eneo letu jipya. Kuwa na tathmini sahihi ya waumini na kutekeleza kazi data ya waumini iliyohakikiwa. Kuendelea kushiriki katika uwasilishaji wa michango ya jimbo, maendeleo, mavuno jimbo, majitoleo binafsi kwa jimbo na michango yote kwa kadiri ya maelekezo kwa wakati. Kuongeza eneo la kimkakati upande wa mashariki mwa kanisa sambamba na kumaliza eneo kubwa upande wa masista. Uongozi pia kufanya mazungumzo na wahusika upande huo wa mashariki. Changamoto huduma za kanisa. Kuwa na padri mmoja. Mhashamu Baba Askofu, kwa baadhi ya nyakati uwepo wa padri mmoja kunafanya huduma kuwa chache kwa sababu anakuwa na wahitaji wa huduma wengi kulingana na jiografia yetu ya Kiharaka. Kufifishwa kwa imani Katoliki. Mhashamu Baba Askofu, pamoja na juhudi za kuinjilisha za kujiimarisha kiroho, bado kuna changamoto ya kufifishwa kwa imani Katoliki kutokana na mwingiliano wa usasa na matumizi ya mitandao ya kijamii bila kuzingatia mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Hivyo kukosa hekima na busara ya matumizi sahihi, akili na elimu sahihi na uchaji wa Mungu, kufifishwa na elimu mpya zisizo rasmi. Elimu ya utoaji zaka, sadaka na michango mingine ya kanisa. Waumini wetu baadhi yao bado hawana elimu kubwa ya utoaji wa zaka, sadaka, mavuno, malimbuko na michango mingine, na inapotokea wanachanganywa na waumini wa imani nyingine, inakuwa shida kubwa. Kutokuwa na mipaka ya kueleweka baina ya parokia teule ya Yuda Tadei na parokia za jirani. Hali hii inasababishwa na ukaribu wa mipaka kijiografia. Tunaomba hili liangaliwe upya na kwa upekee. Changamoto nyingine ni wingi wa waumini Wanaoishi kwenye uchumba sugu. Hali hii imesababishwa na kasi kubwa ya maendeleo ya eneo letu kuwa ni eneo jipya kwa sasa linalokuwa kiuchumi, na hivyo maendeleo yamesababisha kuwepo kwa waumini wengi ambao wana mambo mengi na elimu ndogo ya ndoa. Hitimisho. Tunatoa shukurani zetu kwako Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameki Musomba Osa kwa kufika kwako kusali pamoja nasi. Tunamshukuru sana Padre kiongozi wetu Emmanuel Tobias Kwai CSSP kwa upendo na malezi yake ya kila siku. Hii kwetu leo imekuwa mwanzo wa baraka nyingi za ugeni wako. Yuda ni nyumbani na tunatarajia ugeni wako mara kwa mara. Jambo moja tunakuhakikishia ni kwamba ulivyotukuta leo sivyo utakavyotukuta kesho, kwa kuwa kesho yetu ni bora zaidi kuliko leo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi ni wakati mwingine wa furaha kabisa kushiriki na askofu si kitu kidogo. Baba amekuja kututembelea kwetu. Naomba kwa furaha kabisa tuoneshe kufurahi. Hebu tumshangilie Mungu na tumtukuze Mungu kwa ajili ya baba yetu Askofu Musomba. Mheshimiwa Baba Askofu Stefano Lameki Musomba Osa, tunakukaribisha sana sana Mtakatifu Yuda Tadei Kiharaka, karibu sana. Nalo neno moja tu la shukurani. Asante kwa kushiriki nasi, asante kwa kutukumbuka, asante pia kwa kutukubali. Karibu sana. Basi karibu hata kwa neno moja kwa waamini wa Yuda ili waweze kusikia sauti. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa ukarimu wenu kunishika mkono. Asante sana. Jambo la pili, naona kwamba kanisa ni dogo na linadai misa nyingine. Nikiona watoto walivyokuwa hapa wanahitaji misa yao. Nikiangalia wakubwa pengine wangehitaji misa mbili. Nikiangalia kule nje kuna watu wamesimama tangu tunaanza misa mpaka saa hizi kwa sababu wamekosa viti. Madamu mwenyekiti amesema kesho yenu ni bora kuliko leo, Nadhani kesho kutwa nitakapokuja nitakuta kuna hema pale na watu wamekaa kwenye viti ili wasikilize vizuri, wafuatilie vizuri misa, maadhimisho hayo, kuliko wengine wamekaa wametulia, wengine wamesimama muda wote. Lazima tuliangalie kwa namna ya pekee. Hilo linaenda. Lingine, kumbukeni kwamba kabla ya kuwatangaza kwa parokia teule nilikuwa nimeshafika hapa. Nilikuwa nimeshatembelea, nimeangalia kanisa hili, nimeangalia maeneo, nimeangalia ile eneo mnalotaka mnalolinunua, kaangalia nyumba ya masista, sikuingia mle ndani. Sasa sikumuona sista yoyote, kwa hiyo nikaona niangalie tu sasa nyumba ya masista na shule hapo. Alafu nikaenda Kiharaka. Na kwa sababu hiyo niliwaona, na ndio maana nikatangaza parokia teule. Lakini lingine, anzeni kusifikiria jina lingine. Ninyi ni Mtakatifu Yuda Tadei, mnasema Mtakatifu Yuda Tadei Kiharaka. Na wale wanasema moyo mtakatifu wa Yesu Kiharaka. Barua zikija zitachanganya watu. Kwa hiyo lazima muwe na jina lenu. Manake kama parokia mama inaitwa Kiharaka, nyinyi muitwe jina lingine. Sawa jamani? Mwanze kulifikiria Mtakatifu Yuda Tadei wapi? Muangalie vizuri. Lazima kama Kiharaka Kiharaka hivi itaonekana bado nyie mnang'ang'ania parokiani. Parokia mama. Kwa hiyo parokia mama na parokia teule ni kitu kile kile. Na kama kikiwa kitu kile kile, kuna haja gani ya kuwa parokia teule? Kwa hiyo jina hilo Mtakatifu Yuda Tadei Kiharaka, Moyo Mtakatifu wa Yesu Kiharaka. Hiyo Kiharaka, Kiharaka, Kiharaka. Najua mna haraka, lakini haraka iwe na jina lake. Sasa Kiharaka iwe kiwe Kiharaka. Kama mnajiita kipolepole na nyinyi mwe kipolepole, sijui nyinyi wenyewe. Lakini cha maana muwe na jina linalowatofautisha na parokia mama. Sawa jamani? Kitu kingine nilikuwa nafuatilia matangazo. Kumbukeni kwamba ninyi ni parokia teule. Eneo la sadaka ile bado ni eneo la kigango cha Mtakatifu Yuda Tadei. Ninielewa? Lakini utofauti wenu na kigango na parokia teule ni upi? Najua mwenyekiti ameelezea historia yenu. Amesema tu kwamba mmetangazwa kwa parokia teule lini, wala hakujataja, lakini najua kama ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 10 hivi, pale parokia mama ilikuwa ni siku ya ilikuwa kipaimara. Tangu mmetangazwa kwa parokia teule, mna maendeleo sehemu ya sadaka au mko vile vile tu? So 300,000 hizo, kwa mfano anapokuja paroko hapa 300,000 hiyo ndio mnasema kwamba atakula hiki, atakula hiki katika budget atakula hiki na nini na nini na nini. Na leo atakula nyama. Nyama siku hizi ni kilo ngapi mimi sijui, kilo shilingi ngapi sijui. Ni nyingi tu. Na ndio wakawa mapadre wawili. Akaumwa. Hapo hapo kwenye 300,000 yenu. Akaumwa hapo, inabidi mtibu. Anahitaji bima ya afya. Kwa mwaka ni 800,000 na au 900,000. Kwenye 300,000 kenu huko kwa mnakokatoa. Kumbukeni, kutoa si utajiri. Ni moyo ulio nao na ni upendo ulio nao na ni sadaka. Ndio maana nasema ni sadaka. Kwa ukianzia Jumatatu, kweli wewe kutoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndio unakuja hapa.
Na 1000 kwa mfano ni uwaka, wewe uwaka unakuja na 1000. Kwa watu wanakuja na 1000 na mtoto nampa 50, kiwao anakuja na 500. Kutoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unakuja hapa. Kwa hiyo hujaweka kibubu chako hapa ukasema kwa sadaka ya Jumapili ijayo nitatoa 10,000 na nitampa mtoto wangu 1000. Na wiki inayofuata nitampa 2000, inayofuata 5,000, inayofuata 10,000, ili mtoto huyo ajifunze kwamba anahitaji kutengeneza kanisa ili injili ya Bwana iende mbele, anahitaji kutoa hivi. Lazima muangalie hilo kwenye halmashauri yenu ya walei hiyo. Najua kwamba uongozi huu ni mpya, na kama uongozi mpya, hayo maeneo myaongee upya. Kumbukeni maendeleo ya parokia yenu teule ni maendeleo ya jimbo jipya la Bagamoyo. Lakini mkiwa chini chini huko, jimbo letu la Bagamoyo liko chini chini, hatutaenda mbele. Na kwa sababu hiyo utoaji sio kwamba tuwezi. Ukiangalia watu waliovaa vizuri humo na afya njema hii, kweli mtashindwa kutoa kwa ajili ya maendeleo ya parokia teule na jimbo lenu kitu cha kutosha? Mtashindwa. Najua ni malezi. Wakati mko jimbo la Morogoro mlikuwa hamuoni askofu mara nyingi, si ndio hivyo? Lakini leo askofu anakuja parokia teule. Amekaa pale akasema, jamani, niliwatangaza parokia teule, ngoja nikawaone. Wasije kawa naendaenda tu wakafikiri kwamba wanataka kufanya jubilei ya parokia teule. Hawa tunataka wao wanaenda mbele. Tena mna bahati, mna masista hapa. Hey. Ni mara ya kwanza askofu amekuja kuwatembelea parokia teule Mtakatifu Yuda Tadei hapa. Mnaita kiharaka lakini bado na sita. Ni mara ya kwanza, kwani alikuja pengine alitembea tu, lakini leo anasali na nini? Na ndio maana nilikuwa makini kusikiliza. Hebu tuone sadaka zao, hebu tuone zaka yao. Ni zaka kamili au ni zaka geresha? Na kama ni zaka kamili, wasingehitaji hata michango mingine. Kama kuna utitiri wa michango, mchango wa kwanza, mchango wa pili, mchango wa tatu, mchango wa nne, elelelele, hiyo kwamba zaka huku kuna kitu si sawa. Kwenye sadaka kuna kitu si sawa. Ndio maana watu wanaweka hivi, hata kama atasema atachange, hata wengine atachange, atafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Maanake kwa mfano leo wakati mnatoa sadaka sasa kuangalia pale, maana kuna sehemu nyingine nilizotembelea ni kijijini kuliko ninyi. Ninyi mko mjini. Nyie hapa kufika Mbweni Mpiji sio mbali. Sasa nyie na watu wa Mbweni Mpiji na ninyi kuna tofauti. Na ndio maana nilifanya makusudi wakati tunatangaza kwa jimbo, nikasema sasa natengeneza dekania za jimbo hili. Nikasema ninyi upande wa Bunju mnafanana na Bunju nyinyi. Lakini sasa mkianza kulalalala sasa wanafanana na Bunju, wanafanana na mmekuwa parokia teule, mnaonekana, unajua yani mnamulikwa moja kwa moja kama parokia teule. Hao Mtakatifu Yuda Tadei wako chini, hao Mtakatifu Yuda Tadei wako juu, hao wao mnaonekana moja kwa moja. Kwa msije mkafikiri kwamba mko kigango, hapa sio kigango, ni parokia teule. Na kwenye changamoto zenu nimesikiliza vizuri sana kwenye risala. Na hata mimi kuwatembelea hapa ni kuwaona mnaendaje. Nilikuwa naongea na mwenyekiti anasema akija tu paroko hapo utawaona. Nikasema kinyume chake. Tukiwaona ninyi mnavyokwenda paroko huyo. Sio kwamba paroko aje alafu ndio mje, ila mje paroko ndio afuate.
Hawa watu wanahitaji, hawa wanahitaji mtu ili atakapokuja hapa, mtakapokuwa parokia, mkishindwa kumhudumia tuanze kurudisha tena kwenye kigango. Itakuwa ni nzuri hiyo jamani. Ndio maana lazima mjifunze. Mmetangazwa kwa parokia teule, muendelee na malezi haya, mwende vizuri na mjue kwamba mnafanya mazoezi ya kuwa parokia kamili. Watu sawa, mkasema michango wewe mmetaja mingi sana, ndio zinaleta 1,100,400. Mchango wa kwanza 100,000, mchango wa pili 100,000, zaka yetu ya nini kwa hiyo nini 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 hivyo, alafu baadaye sije nani alifanya hivi na alafu mwisho jumla yote 1,400,000. Mtakatifu Yuda Tadei, parokia teule ambayo iko moto moto, anataka kuwa parokia, 1,000,000 inatosha. Mkiwa moto moto na kawaida, yani unapokuwa kuhani unawaona waumini wana moyo, wana ari ya kuwa parokia, unachukua humo humo. Sasa ninyi jamani, 1,000,000 nyinyi watu nyinyi mwangalie zaka 300,000 kweli kwa mwezi, 300,000. Kuna tofauti gani nyinyi hapa Yuda Tadei niwalinganishe na Mdaula, niwalinganishe na Bwawani, niwalinganishe na Ngerengere au Rugoba au Mandera? Haiwezekani. Nitakuwa nawaonea tu, yaani nitakuwa kwa kweli nawaonea kwa hali halisi. Siwezi nikawalinganisha ninyi na parokia nilizozitaja hizo ninyi. Kwa hiyo 300,000 si hadhi yenu kama sadaka na kama zaka, si hadhi yenu nyie. Kama nikienda pale Mbweni Mpiji nikakuta nao na 300,000, nasema he, hawa jamaa wakoje? Lakini kama wako juu nisema vipi nyie? Mbona ninyi hapa nikasema haka tu mvua zinanyesha ndio maana mwezi mkavuka, labda daraja likiwa zuri hapa haina haja ya kwenda huku tena, barabara chafu kabisa hii, mnapita tu hapa tayari mko Mbweni Mpiji. Mbweni Mpiji, barabara hiyo nzuri hiyo ya chini chini hiyo, hao mjini, jiji kuu, jiji la Dar es Salaam mmefika tayari. Sasa jamani, lakini si sasa naona mnaniangalia, bila shaka ujumbe unafika. Nilikuwa naongea na mwenyekiti akasema hata kama ni kesho tu padre anakuja hapa na lakini sasa nitasikiliza kwanza. Sikumwambia kama nitasikiliza, lakini kwa siri yangu. Sasa taona mnapoonyesha kwamba hata kesho pale kwenye sadaka zaka na michango yenu hiyo, ndio nilikuwa naangalia hapa. Sasa jamani, mko tayari? Nikasema nitawauliza swali hiyo, mko tayari? Kwa mfano nawauliza ninyi hapa jamani, nawauliza wana Yuda Tadei, mko tayari? Nahitaji ripoti. Nahitaji ripoti ambayo itanijia kupitia kamati tendaji yenu. Maanake mikakati yenu ambayo mnaifanya kwenye jumuiya zenu, kanda zenu mlizo nazo, ndio nataka niione ni mikakati gani. Na kweli mnahitaji padri ninyi. Kama nilivyowaambia mko wengi. Ndio maana nasema wingi wenu huo na sadaka yenu hiyo na zaka yenu hiyo haviendani. Mnahitaji mchungaji aje hapa. Kama ningekuwa ni mimi ndio mchungaji, nakuta mmeleta hivi, naweka zamu ya kula chakula. Leo ni zamu ya familia fulani, chakula cha mchana, alafu chakula cha usiku familia nyingine. Kwa sababu hapa sina hela, hamjatoa. Sasa ikiwa hiyo sema kuhani huyo na mvua zimenyesha, inabidi akale chakula cha jioni kule. Mvua zimenyesha kama saa hizi aende si wapi? Hamna bwana, lazima muangalie hicho tunasema common good yenu kama parokia. Ni maendeleo hayo. Mnapoangalia common good, sisi kama parokia teule kipato chetu ni hiki. Na kwa sababu hiyo tumesimama sisi. Tuna mradi huu, tuna mradi huu, tuna mradi huu. Na kutokana na hii zaka yetu ni hii, na sadaka yetu ni hii, Na kwa sababu hiyo hatuhitaji kuweka michango mingi. Ukiangalia kwenye risala yenu mmeongea kwamba wakati fulani mnachanganywa na madhehebu mengine katika sadaka, sijui kwa sababu kwenye madhehebu mengine sadaka ziko nyingi sana. Kuna sadaka ya kujimaliza. Nyie hamna sadaka ya kujimaliza nyie. Sasa ni wakati wa kutoa sadaka ya kujimaliza. Wanatoa kila kitu walicho nacho. Sasa akifika nje anaanza kuita watu, naomba nitumie shilingi 2000 kwa ajili ya nauli. Ninyi mnayo hiyo? Hakuna. Kwa mwezi mkajilinganisha nao. Tena wakija wakianza kuongea vitisho, usipotoa sadaka yatakupata haya na haya nini na nini na nini na nini, unatishiwa kabisa. Hapana, hapa Mungu hahitaji hayo, anahitaji uhiari wako kutoka moyoni ili upate baraka yako. Uhiari wako. Mimi na familia yangu nataka nimtolee Mungu hiki. Mimi na familia yangu leo tunaenda kanisani, wewe mtoto wewe chukua 5,000, mimi nachukua 1000, mimi na mama yenu tutachukua 10,000 10,000. Wewe kijana wewe chukua na wewe 10,000. Watoto kabisa wengine kadogo ka mgongoni chukua 500. Tunaenda kanisani. Tumejipanga. Hakuna aliyesimamia wala kwa bunduki wala kwa nini. Ni nyinyi wenyewe kwa upendo wa kanisa lenu. Tunaposema ni moja ni moja hilo Katoliki, najivunia kuwa Mkatoliki, lazima tuangalie hayo. Injili iende mbele. Wenzetu kutoka huko Ulaya wapi na wapi waliwekeza, wamewekeza. Ndio maana leo hii nikisema tunataka tufanye moja mbili, kwa tuandike project, tunaandikia jimbo lililo Ulaya. Sio kwamba wao walianza hivi hivi tu, walikusanya wakaweka pamoja, wakawa na maendeleo haya. Tunapeleka sijui baraza la maaskofu Italia watusaidie. Sasa walikusanya pamoja. Tunaenda jimbo la Cologne ambalo liko Ujerumani watusaidie 1 2 3, kwa sababu waliwekeza wakaweka yote haya, ikawa ni hazina yao kusaidia watu huku kwetu. Kwa na sisi tusipoanza leo tunaangalia wapi? Kama sisi ni parokia teule, tusipoanza leo kama parokia teule, tunasubiri parokia, hatufiki popote. Hatutafika popote. Kwa hiyo naomba mna bahati, mna masista wako hapa. Mkitaka semina hawa masista watawapa semina hawa. Ukienda kule Njombe wanalima kama nini, usiwaone wako hivi. Wana mashamba makubwa. Ukizubazuba hata kama uwaka wewe mwenyewe unaweza kusukumwa na sisa mpaka unaanguka chini kule. Ana nguvu, anafanya kazi, anategemeza, anaenda. Mkapate semina kwao ili parokia yenu isimame. Mnao masisa ni nzuri, ni nzuri. Tena hata hapa anayefundisha hapa ni sisa, ni katekisa huyu. Mna bahati, wengine hawana hata, hawamuona hata sisa hata siku moja. Lakini leo mnao masisa hapa. Na ndio maana nilikuwa na challenge, nampa changamoto mwenyekiti, anasema sasa sawa, ninyi bado mnatafuta maeneo na nini na nini, lakini mkaenda kwa masisa mkasema masisa, tunaomba mtusaidie. Padri wetu atakapokuja hapa tunaomba mpe sehemu fulani akae hapo kwa muda huu. Watawanyima? Akasema hapana. Akasema fanyeni, tunataka ripoti. Na hapa mnasema kweli padri yuko mmoja, na kweli hata mimi naona yuko mmoja, mambo hayaendi. Ndio maana kuna uchumba sugu huku kwamba utume haujafanyika vya kutosha, kwa sababu padri yuko mmoja. Anahitajika mtu ambaye atakaa hapa atasema leo Jumamosi natembelea jumuiya fulani, naenda kuongea na watu, kwa nini nyinyi wachumba sugu nyinyi? Kwa nini nyinyi hamjafunga ndoa? Kwa nini iko 1 2 3? Inatakiwa hivi. Kwa hiyo mnahitaji padri hapa. Sio kwamba tujui, sio kwamba sijui, mimi najua. Na ujio wangu huwa ni kuwaangalia mnaendaje. Mnahitaji padri hapa. Wenzenu wa Msongola wamejitahidi, wanatengeneza kajamaa kakumpokea padri.
Kwa lazima na nyinyi muwe na sehemu tutampokeaje padri kweli. Na padri akija hapa si apate ugonjwa wa moyo, vidonda vya tumbo. Kwa ajili ya kuwafikiria waumini wale, cheki walivyo. Bwana awe nanyi. Nendeni na amani. Asa amemaliza misa, oh, ameondoka yeye anabaki peke yake. Nashangaa anakuwa mlevi huyo we. Kumbe yeye mmesababisha amekuwa mlevi. Padri yeye mlevi, kumbe yeye mmesababisha kwa sababu ya kumwacha peke yake. Hamna habari naye. Hamjamlea. Na kila siku anafikiria sasa nifanye nini? Nikianzisha mchango sasa, amezidi na yeye. Tulikuwa tufanye hivyo sisi. Amezidi. Mambo yaendi kwa mtindo huu. Yaani inabidi muhakikishe kwamba padri huyu hapati mawazo. Anapokuja hapa anajua nimeenda hapa, hana shida yoyote. Jamani, kuna mahitaji 1 2 3 tayari hayo. Jamani, leo nimekosa, sina kuku 100 hao tena wa kienyeji. Jamani, mayai yamekosekana hayo. Mkimletea maji kila siku atakunywa maji mpaka atakiona cha moto. Mkamletea chumvi atakula chumvi hiyo mpaka atapata na safura, atapata na moyo, figo hovyo, kwenda dialysis, na tena hakuna hela za kwenda dialysis. Kwa lazima mseme, mjue. Huyu padre atahitaji labda kula wali, huyu padre atahitaji kula saa hizi labda ugali, labda padre huyu atahitaji viazi, padre huyu atahitaji mihogo, padre huyu atahitaji matunda haya. Lazima mnapokuja kwenye matoleo yenu muangalie yote hayo. Jumuiya nyinyi mnaokuwa kwenye zamu muangalie hayo. Muangalie, maanake nikiangalia hapo nitakwenda kula ugali nimemaliza mara moja, si ile pale sukari naweza kabugia nyingine ya kulamba pale. Kiangalia maji ndio mengi, nitakunywa maji hayo. Nitafua hapo, ndio mwisho hapo. Lakini sitakula ndizi, sitakula papai, sitakula machungwa. Saa hizi msimu wa machungwa unakuja. Lazima muangalie hilo. Muangalie hilo. Yote haya yanawahusu jamani. Mimi nilikuwa nawaonyesha tu njia. Kwa hiyo na vile vile mmeongelea mambo ya mipaka. Naomba mipaka iainishwe vizuri. Mpaka wenu na parokia hiyo mama ni wapi? Paroko hiyo ni kazi ya paroko. Nawaambia kabisa nyinyi mnaishi hapa. Kama nina parokia zingine najua kazi ya dekano, na paroko ainishe kabisa. Na dekano wajua kwamba mipaka yetu ni hii, hii na hii. Ili tutakapokuja hapa tunasema nyie ni parokia kamili. Tusianze sana kusema hivi mpaka wapi? Ele si wapi? Nena nena nini hapana. Afu ugomvi hapana. Kwa hiyo naomba mwambie mwenyekiti, ongea na paroko kama mambo hayaeleweki, aongee na dekano aje kushughulikia mipaka huku na parokia na parokia. Sawa jamani? Sijajua huku mnapakana na parokia gani? Huku. Kerege. Maana kuna Moremo sehemu fulani. Muongee hao watu watakaa wote. Na upande huu Msongora sio? Sasa hiyo si ninyi wenyewe. Huku si bahari huku au? Au kuna Udidivu. Mwelewane, wote ni wandugu nyinyi. Sasa kwa nini kisieleweke kitu? Nitakapokuwa napata hizo ripoti ziainishe kabisa mipaka ni huu na huu na huu, na mwisho ni hapa na hapa na hapa, na wale wa kule ni wa kule. Sawa jamani? Tunahitaji hilo. Na muwe mmeshaongea na masisa huko. Kama umewapa darasa la darasa ndiye akae paroko, sawa, kwenye darasa hilo atakaa. Kama tutaleta padre hapa, tunaleta padre baada anaendeleza parokia teule. Sio kwamba moja kwa moja mwenyewe mnatangaza parokia, muonyeshe.
Sijajua kama mna vitabu tayari, sijaviona vitabu vyenu. Viko vingapi? Kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, mnavyo na mnaendelea kuweka andika huko watu wenu. Haya, kama hivyo sawa. Oh, kwa sasa sijaviona. Ilibidi mnirundikie pale na viona pale. Yaani ninapofika na viona hivi, hao jamaa kumbe wanakwenda. Lakini kama mficha sio wapi mimi sielewi. Nitajuaje mimi? Siwezi kujua, maana lazima nijue kwamba viko hapa. Sawa jamani. Kwa hiyo mambo haya tuyachukulie serious. Yaani mwaka huu tuende hivyo, maanake sasa kuna Msongola, kuna ninyi, kuna Kimele, kuna parokia teule zingine hizo tunaziangalia kwa namna pekee. Sawa jamani? Maanake msije kasema kwamba tumewacha, ndio maana nimekuja makusudi. Niwaone mle sadaka jamani zibadilike. Kama mwenyekiti alivyosema, kesho yenu sio ya leo kwenye sadaka pale. Majitoleo yenu yale. Ukisema malimbuko tujue malimbuko. Akisema ni shukrani tuone shukrani hizo. Bila shaka mna akaunti yenu. Na inaonekana nyinyi mna katiba ya halmashauri ya walei. Kila jumuiya. Kila jumuiya. Nataka kila jumuiya sasa muende pale, zimeletwa makusudi. Ziko pale jimboni kwetu pale nyumbani pale. Kwenye duka lile mnunue, kila jumuiya iwe na katiba ya halmashauri ya walei. Muelewe vizuri, sawa jamani? Ili muelewe vizuri. Na hakuna kitu ambacho kinatutawanya kwenye habari ya hatujapata taarifa ya fedha, mapato na matumizi. Usipopata hivi watu wanarudi nyuma. Na kawaida katika ya katiba lazima mpate kila baada ya miezi mitatu mpate taarifa ya mapato na matumizi. Kwa hiyo naomba msije mkaishi kimapokeo. Kama mlikuwa Morogoro, hatupo Morogoro tena. Sisi ni jimbo la Bagamoyo. Kesho na kesho kutwa. Mzee mkashangaa tu nasema tayari nipo paroko yenu amekuja kusali hapa na mimi niko hapo. Nisikilize sasa mlivyo, pengine leo umejiandaa. Niwaone mlivyo. Kwa hiyo nawaomba sana hilo. Na mwenyekiti muangalie vile vile wanahabari. Barabarani si rahisi kufika hapa. Wengine wamekuja kwa pikipiki ikaishia njiani, imeshuka kufika huko wakachukua nyingine. Kwa hiyo si akarudi bure, muwape bahasha. Sawa jamani. Hawa jamaa wapate bahasha. Lakini pamoja na hayo, waumini mliofika hapa muwe na moyo wa majitoleo haya kwa hawa wanahabari. Leo hii hapa parokia teule ya Mtakatifu Yuda Tadei nashika kisonjo kwa ajili yao. Kila muumini alete alicho nacho kwa ajili ya hawa wanahabari waliokuja hapa. Umerusha hiyo. Msongora walishindwa. Kwa sababu tulianza misa saa 12 kamili. Lakini nyewe mna bahati bwana. Wamekuja, mko hewani saa hizi ulimwengu mzima. Wao bahati iliyoje. Naomba kisonjo hapa. Naomba kisonjo hapa nishike jamani. Waumini nawaomba kwa ajili ya wanahabari wetu hawa, kuwapa moyo. Kwa sababu ni kwa ajili yao jimbo letu linaeleweka. Wakisema kwamba jimbo la Bagamoyo hakuna ambaye halijui. Haya, naomba sasa kwaya kabla hamjaimba mje mwe wa kwanza. Mpiga kinanda anakuwa wa kwanza. Njoo kwanza mkitoa alafu ndio mnaanza kuimba. Hapo ndio mwanze wimbo. Jamani, naomba kwa ukarimu wenu. Nitakuwa hajatoa bado.
Alafu nitaangalia mnachoweka Sio sichungulii nachungulia. We bwana wewe, nitakupa tena uje utoe mara mbili, bado hawajatoa. Unaona kwa wako bado hapa na mimi. Nitawaruhusu. Tayari mko tayari? Haya, anza kuimba sasa. Haya, karibuni. Hakuna cha watoto, hakuna cha nani, karibuni. Kwa ukarimu wenu wote wana Yuda Tadei na wakaribisha hapa mbele mlicho nacho kwa ajili ya wanahabari wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu anaweza akasema jamani, mimi leo sikubeba chochote, lakini kwa wanahabari wetu nitachangia 1 2 3 mpaka tarehe fulani nitawapa. Kuna mtu yupo hapa ambaye jamani anaweza akasema jamani, nitawapelekea hawa jamaa 1 2 3. Asante, mkae tu wanakwaya. Mwenyekiti, naomba uchukue hizi mhesabu mgawe kwa tatu. Kuna Jugo Media, Radio Maria na MuPhilip. Lakini msio kwa sababu ile bahasha ni nje ya hii. Msio kwa sababu tumeshatoa bahasha hii ni waumini wote. Haya. Asanteni sana jamani, Mungu awabariki. Nawatakia Dominika njema ya tano.